Tayari. Amanula, kwema?
Nice, kwema kwema.
Uko vizuri.
Alhamdulillah.
Hongera kwa mazoezi.
Asante sana, asante sana.
Umechangamka.
Yes. Ila sijala vyombo.
Kwa mfano ukiwa eh?
Nimechangamka ndio.
Ila hujala vyombo, kwani kuna kuchangamka kwa kula vyombo?
Eh, jamani.
Sawa. Manula, umekuwa ukifanya kazi nzuri sana na hata kama usipokuwa golini watu huwa wanakukumbuka kutokana na kazi kubwa ambayo umeifanya katika eneo lako la golikipa. Kwa mfano ukiwa unasikia comment kama hizi kutoka kwa wadau mbalimbali wa soka unajisikiaje?
Yes, kwanza ni kitu kikubwa, unaona watu ambao wana appreciate kile ambacho umefanya, na nimekuwa kwenye ligi ya nyumbani kwa muda mrefu na nimecheza mechi nyingi, mashindano mbalimbali, na tumefanya vizuri as a team kwenye mashindano mbalimbali. Kwa hiyo ukiona watu wana appreciate kile ambacho umefanya, nadhani pia ni kitu kizuri ambapo hata mimi binafsi kinanifurahisha kuona kwamba kile ambacho nimekifanya watu kumbe wamekiona. Yeah.
Ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa hupati nafasi sana, kuna namna inakuathiri?
Binafsi directly hainiathiri kwa sababu jambo la mwanzo natambua nini kazi yangu inataka, na kama mwajiliwa natambua mipaka yangu kama mwajiliwa. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba niko kwa ajili ya kuhakikisha Simba inapata mafanikio na tunafika malengo yale ambayo klabu imejiwekea. Kwa hiyo ni kwa namna gani natakiwa nijumuike kwenye mafanikio yale ambayo klabu inataka, ni namna bora ambavyo mwalimu anaponipangia majukumu ya kufanya na kuyafanya. Kwa hiyo moja ya jukumu langu la sasa ni kuhakikisha timu ina train vizuri, tuna train pamoja, tuna train vizuri, tunahamasisha kwa wale ambao mwalimu anaona hawa wanafaa kwenda kucheza mchezo husika. Sisi ambao hatujapata nafasi ni wajibu wetu kuhamasisha wenzetu, kuwatia moyo na kuwaambia kwamba wanaweza, na kama klabu tunaendelea kuwakumbusha na tunaendelea kukumbushana kwamba nini malengo ya klabu. Kwa hiyo na kitu kizuri, nimekuwa najumuika na timu vizuri, na mahusiano ya wachezaji wenzangu na benchi la ufundi yako vizuri, na mnaona tunafanya kazi nzuri.
Kwa kipindi ambacho Simba Sports Club kwenye misimu mitatu ambayo haijafanya vizuri, ni kitu gani ambacho ulikuwa unazungumza sana na wachezaji ambao wanakuwa ni wageni ndani ya kikosi?
Yes. Yes, kipindi timu haipati matokeo, jambo la mwanzo linatakiwa kama wachezaji tuone tunakwama wapi kama wachezaji, na pia kama tukiona kuna changamoto ziko ndani, ina maana tutazisema. Na mimi nikiri kusema kwamba mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao tulikuwa tunapewa kipaumbele ya kutoa maoni. Unakuta una uwezo wa kuongea na mwenyekiti, unaweza kuongea na CEO, unaweza kuongea na wengineo. Kwa kama kuna changamoto ambayo iko ndani ya timu tunaweza kutatua si wenyewe, lakini kama unaona kuna changamoto maybe ipo nje ya timu, unaweza ukamshauri mwenyekiti, ukaongea na CEO na wengine wajumbe. Hiyo ilikuwepo, hiyo room ilikuwepo kwa wachezaji senior tuliokuwepo. Kwa hiyo na sisi kama wachezaji, unajua mnapokuwa ampati vikombe kwenye timu, na ni timu ambayo tushazoea kuinua makwapa ending of the season. Kwa hiyo inakuwa kidogo inatusumbua. Inatusumbua kwa sababu unakuta mnamaliza msimu na hamna trophy yote ambao mme receive. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho inatusumbua, na kwa pamoja tumekuwa ni watu ambao kuzungumza, watu ambao tunajaribu kukumbushana zile moment nzuri ambazo tulikuwa tunazipitia kwenye club na sasa tunapitia kwenye moment mbaya. Kwa ni namna gani bora ambayo inatakiwa tufanye kama wachezaji, lakini pia na moment na vitu gani ambavyo wanatakiwa wafanye kama viongozi na watu wengine ambao wako kwenye management.